Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu kinachoitwa ni kina nani waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliotajwa na Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Ikiwa leo tunaenda kuangalia watu sampuli ingine ambao kwamba tayari washapata daraja ya falah mbele ya Allah. Mola akituambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Watu sampuli nyingine ambao kwamba wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba Mola anasema waliomfuata Mtume Muhammad, ambaye mtume huyu ni nabii mtukufu wa daraja, mtume ni mtukufu wa daraja. Pili ni al-ummi, miongoni mwa maajabu yake ama miujiza yake ni asiyejua kusoma kilichoandikwa. Tena mtume huyu ambaye kwamba anayepatikaniwa katika vitabu kama Injili na Taurati, ambaye kwamba tayari Mola amemtaja ndani ya Taurati, Mola amemtaja ndani ya Zabur, Mola amemtaja katika vitabu ambavyo kwamba viliotangulia. Mtume huyu ambaye kwamba ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, mtume ambaye kwamba huamrisha watu mema, kazi yake aliyokuja nayo ni kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Hizi ni sifa za huyo mtume. Alafu kitu kingine ambacho mtume anacho, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume huyu ambaye kwamba anawahalalishia vitu vizuri na anawaharamishia vitu vibaya, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu kingine alichonacho mtume kama wayadhau, anaondoshea mazito, pingu ambazo kwamba zimefungwa, matatizo, dhiki, balaya, mitihani. Mtume huyu kazi yake kuwaombea dua na Allah subhanahu wa ta'ala kutatua hali kama zile. Sasa Mola anaeleza baada ya kumweleza mtume na kazi yake anayoifanya na wale wenye kumfata, Mola anasema falladhina amanu bihi, wale ambao kwamba watakayemwamini mtume huyu. Wewe ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ukaamini ni mtume wa Allah, ukaamini yale yote ambayo kwamba aliyokuja nayo, ukaamini kila kitu ambacho kwamba amekuletea. Falladhina amanu bihi, wala ambao kwamba wenye kumwamini huyo mtume, waazzaruhu, wakamtukuza, yani mtume akawa ndo first, ndo kitu cha kwanza katika moyoni mwako, yani hakuna kitu kingine cha kwanza ila ni Mtume Muhammad. Sasa ukawa na sifa hii ya kumwamini, ukawa na kitu cha pili kumtukuza, wanaswaruhu, na kumnusuru katika hali ambayo kwamba aliyokuja nayo katika da'wa, kama kina Saidina Abubakar, kina Saidina Umar, kina Saidina Uthman, kina Khalid bin Walid, kina Zaid bin Harith. Hawa walikuwa mwanzo wamemwamini, soma tarehe zao. Pili, walikuwa wanamtukuza. Tatu, walikuwa wakimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mola anasema watu hawa wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, si kumnusuru tu na kumtukuza, wakafata na nuru ambayo kwamba aliyokuja nayo Mtume Muhammad, bimaana Al-Qur'anul Karim, ikawa mwongozo wao ni Qur'ani. Mola anamaliza maneno kwa kusema ulaika humul muflihun, hao wamefaulu. Wallahi, ukiwa hivyo, tushakueleza sifa za mtume na kazi yake anayoifanya, wewe ukawa ni mwenye kumfata, ukawa na sifa ya kumwamini, ukawa na sifa ya kumtukuza, ukawa na sifa ya kumnusuru, ukawa unafata nuru ambayo kwamba aliyokuja nayo ambayo ni Qur'ani. Mola anakuambia faulaika humul muflihun, watu hawa wamefaulu. Ndugu yangu, tumuombe Allah atupe sifa hii ya kumwamini mtume na kumnusuru na kumtukuza na kumpenda, ili tuwe katika hawa ambao kwamba watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Mola tujalie minal muflihin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.
وقرابات لنا في ديننا.